Ijumaa ile nilivyotoka kwenye maombezi, nafika nyumbani alicheza vibaya mpaka nikampigia simu mama, mama mtoto leo anacheza kiasi hichi. Yaani ndio nikajua kumbe mtoto anachezaga hivi. Ndio nikamwambia sasa, nikaanza kumuelezea kila kitu nilivyokuwa nimekuja kanisani. Akataka sasa kuiona ile video ambayo nilikuwa ninaomba, mimi mwenyewe sijui, yaani sijui kiliendelea nini. Kwa hiyo naye alitaka kuona, nikamwambia na nini?
Video mnaiona mnalipa umeme. Mtoto iwe mtoto, amka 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 amka. Amka mwanangu, amka, mtu anakuita. Hebu geuka kidogo. Geuka mtoto. Geuka. Haleluya! Makofi na Mungu. Makofi na Mungu. Mwambie hivi. Mwambie hivi, jirani, lazima uchanganyikiwe. Wewe umezoea liturujia. Umezoea historia ya Yesu. Sisi Mungu tunayemwabudu ni wa ishara, miujiza, maajabu, uweza, uponyaji, na ibada yetu sisi haina utaratibu. Lolote muda unaotaka linaweza kutokea. Mwambie pokea ufahamu. Mbarikiwe wana wa Mungu. Mungu awabariki. Simama kanisani mtumikie Mungu. Ndio swali. Makofi.
Kule sasa usiku nikaota nimeenda kujifungua, lakini nilipomaliza kujifungua akaja mwanaume akambeba mwanangu akawa anaenda. Namuona tu mgongo, simuoni sura. Nikawa sasa namjitahidi kuamka, naamka, namkimbilia, namwambia nipe mwanangu, nalia, nipe mwanangu, nipe mwanangu. Yule baba anazidi tu kutembea anaenda. Namuona tu mgongo, hageuki, afanye nini? Lakini mimi huku damu zinanitoka, ndio nimejifungua, ni sijafanya chochote, hamna mtu, naita watu kama vile hawanisikii. Namuita nipe mwanangu, nipe mwanangu. Nikaamka asubuhi. Nimeondoka, nimekaa mimba kama ni miezi mitatu hivi minne. Imefika hii mitano sasa, huu mwezi wa tano nikaanza kuumwa. Mwili unawaka moto. Yaani miguu inakuwa kama inawaka moto, silali usiku, yaani kama vile ikifika usiku mimi ni kama mchana silali, mwili wote unawaka moto nini kila kitu. Sasa nikabidi nimwambie mama. Kwanza nikaenda hospitali nikapima. Ni chini ya kitovu panauma sana na pembeni ya mkono wa kushoto kwenye titi panauma sana. Wakabidi waniwekee nani, wanitundukie drip waniwekee. Ikabidi nikae kwanza, kwa natembea tu na miguu. Baadaye nikapima nikakuta tena UTI tu amiba ni, lakini maumivu ninayosikia ni makali sana. Usiku nimelala, kuamka asubuhi nakuta maziwa yamejaa, nimeloanisha kitanda kizima, yaani yakavimba kama vile ninanyonyesha sasa mimi. Yaani yanatoka tu yanatoka. Yaani siku nikesha nabadilisha tu nguo kama mama ninayenyonyesha sasa, alafu mtoto yuko mbali, kwamba mtoto analia maziwa mimi huku yanatoka. Yaani ilikuwa maziwa tu yanatoka yanatoka. Sikumwambia mama, kaja akamwambia tena. Akamwambia maziwa yanatoka, nini hicho tena? Nikawa nasema maziwa tu yanatoka, sijui tatizo nini. Mama
Wakati huo, samahani, kwa utukufu wa Mungu.
na maziwa yanatoka, tumbo linauma sasa mtoto. Sasa kinachoshangaza tena, nikienda hospitali nikipima mtoto achezi. Mtoto achezi. Mpaka anashangaa, kwani mtoto achezi? Labda nipime vitu vingine. Nikiuliza sasa mimi nasema sijui, sivisikii. Usikie hata mtikisiko, sisikii chochote. Hapo sasa wanasema labda kwa ni mimba ya kwanza, labda amechelewa.
Lakini wakati unahangaika uende hospitali,
Mbishi, sitaki kuja.
yani hukutaka tu kuja.
Yeah. Kabisa nilikuwa tu naona ubishi, yule nilikuwa naona tu, yani nilikuwa naona kama uvivu.
Tukuze Mungu.
Nakumbuka kila sema kila nikiugua tu niende nyumbani. Kila nikiugua tu niende nyumbani. Na mama tena na kaanza kunisisitiza, hivi wewe si uende? Namwambia hamna. Na wala kila nikiugua tu kidogo niende nyumbani. Nikakataa. Jinsi ninavyoenda maziwa alikuwa sasa mimi naweka madaso. Alikuwa ananiambia kutengeneza dawa, kusema kwanza kuna maji ya baraka ninywe. Ikabidi ninywe yale maji ya baraka. Nimekunywa yale maji ya baraka, maziwa yakakata, hayakutoka tena.
Nyumba yako ya umri gani? Ni mtoto wako ngapi? Wa kwanza. Unasema kuwa nawaka moto.
Mwili ulikuwa unawaka moto na maziwa
Na?
Inatoka. Ndio. Tuache yule ambaye alikuwa miezi 9 anaruka. Wewe ana mimba miezi 5. Ni wapi Geita kutoka? Eh? Yeye alikuwa anamwaga maziwa na nini kingine?
Na kitu kilikuwa kinachoma hapa na chini ya tumbo.
Na chini ya tumbo na wanne. Nikamwambia natumia somo hilo, ukimtumia hata akasoma huko odini wataona naamka. Somo nikaenda Geita. Binti akaamka tembea odini, akaamka. Sasa mke wangu namuuliza, baba yuko wapi? Shika tumbo hilo. Bwana Yesu, letea mtoto wake tumboni. Pokea mtoto apone in Jesus name. Achia mtoto wake. Achia mtoto wake. Achia mtoto wake. Achia. Achia. Ile maziwa yalikuwa yakitoka, mtoto washamchukua. Kwa hiyo maziwa yale kusema kwamba alipokuwa Segera sasa maziwa yanamwagika. Unasema mama yake, simama. Ana mtoto huyu. Mtoto wanaye. Kwa hiyo maziwa yalikuwa yakimwagika, anawalisha, anamnywesha hiyo mtoto walio naye. Umeelewa? Ana mtoto tumboni, ana kitu tumboni. Kwa hiyo maziwa yanayotoka ananywesha mtu. Anayenywesha na yule mtu. Lakini yule jamaa ameniambia ameenda kumleta sasa hivi. Sasa. Tapika na mtoto arudi sasa hivi. Rudisha. Rudisha. Rudisha kwa jina la Yesu. Tapika hiyo sumu inayoharibu watoto tumboni, inayokula watoto tumboni. Rudisha moto kila sehemu. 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 Sasa usio shiki unafanya nini? Usisaidie. Sasa unafanya hivi, unakuja na mic. Bado unaweza kushika kichwa. Moto kila sehemu. Rudisha mtoto anasema. Wewe ni nani? Niambie, je ni nani? Sema. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha. Malaika mko wapi? Mko wangapi? Mko sauti. Mko wangapi? Mko sita. Mko taja majina. Taja majina. Tapika huyo mtoto mliokuwa ameshameza. Alafu mko wangapi mniambie? Alikuwa bado serikali. Alikuwa bado wapi mama? Bugarama. Nyinyi huyo mmesababisha anatoka damu, mara anatoka maziwa. Au huyo mtoto mmemchukua mnafanyia nini?
Tulikuwa tutaki azae.
Mlikuwa mnataka azae. Na wodini mlifanya mchezo gani pale hospitalini wakati wanapima wanahangaika madaktari mlikuwa mnafanyaje?
Kwa sababu tatizo la kawaida tu.
Mlisema ni ya kawaida tu. Nawapenda wakomando. Warejee daktari, daktari akamwambia ni ya kawaida tu, achana na wewe. Na mtoto mlitaka mfanyeje sasa ili mimba itoke? Na mlitaka mumue na mama au mlitaka mtoto tu?
Nataka mtoto.
Mlitaka mchukueje sasa?
Tukafikisha itoke.
Toa sauti bwana.
Tukafikisha miezi 6 itoke. Tuseme kutoka.
Kwa hiyo mlikuwa mnabakiza muda gani itoke?
Mwezi mmoja tu tuko tumempatia.
Mlikuwa mshampatia.
Mwezi mmoja ukiwa
Mlimtendeaje? Mlifanyaje? Mlifanyaje? Mlifanyaje kumpata huyu? Mlimwingiaje? Jibu la mlimwingiaje?
Alipewa dawa.
Eh?
Alipewa dawa.
Alipewa Jirani. Ni rafiki yake.
Dawa ya mchango.
Alimwambia dawa ya mchanga. Akakabaza obeno nywa ule akakomu ikijua. Ni Yesu tu. Yesu kwambia. Sasa je, mlijua kwamba anakuja kanisa hili?
Hapana.
Hamkujua. Mngefanyaje ili asije huko? Eh? Mngefanyaje?
Fanya mume wake amkataze.
Mtaka mtumie mpaka mkataze. Kwa mngemwambia mume wake physically au mngetumia nguvu ya giza akamzuia?
Giza angekuwa mkali kuja, angekuwa mkali mume wake kuja huku.
Eh? Ah, kwa mshamzuia mume wake au mkali asije. Ili miezi 6 ifike aondoke. Mnafurahi? Mngefurahi sana. Hebu simama mwenyewe ucheke. Cheka tena ambavyo mngefurahi kama mngechukua mtoto. Simama! Mtoto mjibu. Simama hapo, alafu tandika. Sasa hebu niangalie mimi. Niangalie. Mngechekaje kama mngechukua hii mimba mngechekaje? Cheka nione. Cheka nione. Ah, wachawi wazee. Wachawi nawaambia ndugu zangu, sivyo mnavyofikiria. Hapo kaambia jamani nimetoka. Ni bahati mbaya. Ila mseme makanisa, haya makanisa kutangatanga haya. Mkae kanisa letu hili. Magezi mtu. Rudisha mtoto wake na muondoke. Bye bye. Funga milango. Achia mtoto wake na muondoke. Bye bye. Funga milango. Sasa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Funga milango. Sasa. In Jesus' name. In Jesus' name. Asante Yesu. Simama binti. Niangalie. Sema asante Yesu. Wewe uko Muislamu? Wewe uko Muislamu? Eh?
Hamna.
Imekutokea nini? Mbona umefunga nguo ya watu hapa? Niangalie mimi. Hapo ndio chakula vitu hapo ndani kwa shosho kuta amefunga. Eh? Imetokea nini bibi? Imetokea nini? Eh? Haya, shika tumbo lako usikie. Shika tumbo. Mimba na muda gani?
Miezi 5.
Haya, tafuta hiyo maumivu, minya tena. Tafuta kabisa kwenye mbavu kuhusu na kwa sisi tunatoa sehemu za siri mara za kwanza. Tafuta tena hiyo.
Hamna.
Na?
Hamna.
Mshangilie Mungu.
Ijumaa ile nilivyotoka kwenye maombezi, nafika nyumbani alicheza vibaya mpaka nikampigia simu mama, mama mtoto leo anacheza kiasi hichi. Yaani ndio nikajua kumbe mtoto anachezaga hivi.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Nikamwambia kumbe mtoto ndo anachezaga hivi. Ndio nikamwambia sasa, nikaanza kumuelezea kila kitu nilivyokuwa nimekuja kanisani. Akataka sasa kuiona ile video ambayo nilikuwa ninaomba, mimi mwenyewe sijui, yaani sijui kiliendelea nini. Kwa hiyo naye alitaka kuona, nikamwambia na nini?
Video mnaiona mnalipa umeme. Mtoto iwe mtoto, amka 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 amka. Amka mwanangu, amka, mtu anakuita. Hebu geuka kidogo. Geuka mtoto. Geuka. Geuka. Unasikia nini? Unamwona? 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 Haleluya! Makofi na Mungu. Makofi na Mungu. Mwambie hivi. Mwambie hivi, jirani, lazima uchanganyikiwe. Wewe umezoea liturujia. Umezoea historia ya Yesu. Sisi Mungu tunayemwabudu ni wa ishara, miujiza, maajabu, uweza, uponyaji, na ibada yetu sisi haina utaratibu. Lolote muda unaotaka linaweza kutokea. Mwambie pokea ufahamu. Mbarikiwe wana wa Mungu. Mungu awabariki. Simama kanisani mtumikie Mungu. Ndio swali. Makofi. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili Saa 2 na dakika 25.